Watukufu Waislamu, unwani ambayo tumeiandaa katika hotuba yetu ya leo ni unwani inayosema swala na saumu. Swala na saumu ama saumu na swala. Saumu na swala ni ndugu wa baba mmoja, ama swala na saumu ni ndugu wa baba mmoja. Na ubaba huu umepatikana vipi? Ukienda ukisoma katika vitabu vya fikihi, vitabu vya sheria, vitabu vilivyobeba sheria ya Uislamu, vitabu vilivyobeba sheria za kiibada za Kiislamu, vitakueleza ya kwamba arkanul islami khamsatun, kwamba lile jengo la huu Uislamu wetu tulionao, ama lile jengo la Uislamu ule unaotakiwa limejengwa kutokamana na nguzo tano. Yaani ule Uislamu mzima jengo lake limesimamishwa kwa nguzo tano tu. Katika moja ya nguzo hizo, mkubwa wa nguzo hizo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nguzo kubwa ambayo ndio muumili mkuu wa jengo hilo la Uislamu. Na tukisema jengo tumetengeneza tu sura, yani tumeifanya Uislamu kana kwamba ni jumba fulani au ni jengo. Tumetoa mfano huo ili tupate kuelewana katika hili tunalolisema. Lakini tukisema jengo, maana tutakusudia ile dini ya Kiislamu yenyewe. Sasa ile dini yenyewe ya Kiislamu tukiifananisha kwamba ni mfano wa jengo, jengo ambalo limesimamishwa kupitia nguzo tano za Uislamu, ambayo nguzo kuu, nguzo baba na nguzo mama ni shahada, ni mtu kushuhudilia kwa moyo wake na kukiri kwa ulimi wake ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Sasa hii shahada ndiyo baba na ndiyo mama wa nguzo hizo zilizobaki nne. Ikiwa Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, na tukaambiwa kule bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa, umejengeka, umekamilika juu ya nguzo tano tu. Ya kwanza ambayo ndiyo iliyowazaa hao ni hiyo shahada. Ili uingie katika hayo lazima uwe umeshikamana na umetamka shahadatu alla ilaha illa Allah, manake ukiri kwa moyo na usalimishe ulimi wako kwa kutamka kwamba hapana mola ila mola ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mja wake, lakini pia ni mtume wake. Sasa tukirudi kwenye unwani ya kusema kwamba katika hotuba yetu unwani swala na ibada hii ya Ramadhani, ibada ya kufunga, ni ndugu wa baba mmoja. Manake huyu swala na huyu saumu, baba yao au mama yao ni huyu bwana shahada, ambayo shahada ni miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu, ambayo tukisema twazitaja kwa haraka haraka, tukisema bunia alislami ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Al-awwal, jambo la kwanza shahadatu, ni shahada ambayo tushaifafanua. Lakini la pili ikamu swala, ni watu washikamane na ibada ya kuswali. La tatu itau zaka, kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini la tano hajjul bait man istataa ilaihi sabila. La tano ambalo ni la mwisho ni watu kwenda kwenye ibada ya hija kule Makkatul Mukarrama ambako ndio Saudi Arabia. Sasa wengi wetu, kwetu sisi Waislamu, ikiingia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wengi wetu huwa tukiufunga huu mwezi, lakini baadhi yetu hawaswali. Yaani anafunga Ramadhani kweli, lakini haswali. Na ndio maana tukaleta anwani ya kwamba swaumu na Ramadhani ni ndugu wa baba mmoja. Kwa hiyo ukisema wamfuata swaumu ukamwacha swaumu na swala, ukisema wamfuata swaumu ukamwacha swala, manake utakuwa umefanya makosa makubwa. Manake hata huyo uliomfuata hatakuwa radhi na wewe ikiwa umemwacha ndugu yake. Yaani swaumu nduguye ni swala, swala nduguye ni swaumu. Imefika msimu wa mfungo wa Ramadhani, tukawa tunamfuata swaumu, manake twafunga na tukamwacha ndugu yake swaumu ambaye ni swala, tukawa hatuswali, kwamba wafunga kweli lakini uswali. Sasa huyo swaumu ulionaye huyo ambaye ndio mwenyewe umemchagua kuona ndio umempenda, ukamwacha huyu swala ambaye ndio ndugu yake swaumu, hata huyu swaumu hawezi kukuridhia wewe kwa sababu umemtenga nduguye. Tumswalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo lazima Waislamu tufahamu na watu wafahamu kwamba ibada ya kufunga mwenzie ni kuswali. Kwa hiyo kama mtu atakuwa yeye ni mwenye kufunga na aswali, huyu kwa tafsiri fupi hana jambo. Yaani hiyo swaumu mwenyewe hakuna, na hiyo swala ambayo haiswali ndio haiswali na ndio hakuna. Kwa sababu yule Mwenyezi Mungu ambaye ametuletea ibada ya saumu na akatuambia tuufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiye Mungu huyo huyo aliyotuletea ibada ya swala na akatuambia tuswali. Mungu huyo huyo aliyeleta swala na ndiyo Mungu huyo huyo aliyeleta ibada ya saumu. Maana yake ukisema namtii Mungu kwenye ibada ya kufunga alafu huku ukaiwacha ibada ya kuswali, maana yake umempenda kwenye hili Mungu na umemuudhi kwenye hili. Sasa Mungu anakuangalia tu, lake yeye Mwenyezi Mungu linakuwa ni jicho, kama alivyosema watu kwamba langu jicho tu. Mungu lake yeye linakuwa ni jicho kwamba mja wangu huyu kweli yuwafunga, kwamba kuona funga ni ibada muhimu, lakini mbona haniswali, haswali? Manake umetekeleza jambo, umezalisha tatizo. Jambo ulilotekeleza ni ibada ya kufunga, jambo uliloliharibu ni ibada ya swala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu na kuhusiana wote kwa ujumla, ikiwa tumeona Uislamu ndio dini yetu na tukaikiri kwamba dini yetu ni Uislamu, basi ni lazima tulazimiane na mawili hayo na mengineyo. Lazima tusimamishe ibada ya sala tano, lakini lazima tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hautakuwa na saumu ukiwa wewe huswali. Mara nyingi tumekuwa tukibabaishana kwamba kwani kufunga si ni ibada nyingine, kuswali vingine. Hapana, hao ni ndugu wa baba mmoja. Swaumu na mwenzie swala ni ndugu wa baba mmoja. Shurti ukifunga uwe na unaswali, shurti ukiswali na Ramadhani ikiingia na uwe unafunga. Iko hivyo, usichukue hili ukaacha hili. Watukufu wa Islam, nimalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili kujua kwamba kuacha swala si jambo dogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, moja ya hadithi zake amesema, alfarqu ma bainana wa baina almushrikina as-sala. Alfarqu ma bainana, ule utofauti ulio kati yetu sisi tunaojiita Waislamu, wa baina almushrikin, na tofauti kati ya wasiokuwa Waislamu wowote wale, lakini waliokuwa ambao wao si Waislamu, akawa ni nani ni nani, lakini awe tu kwamba si Muislamu. Tofauti ya hao na sisi, aswala ni ibada ya swala. Nini tafsiri ya maneno ya Mtume? Ni kwamba ikiwa hautoswali, maana yake hauna utofauti na wasiokuwa Waislamu. Hii swala hii, Swala tano hii ikiwa hautoiswali wafunga kweli, lakini ukawa hauswali, na Mtume katuambia tofauti yetu sisi tuitwao Waislamu na tofauti ya wasiokuwa Waislamu, tofauti yetu ni ibada ya swala. Wewe uswali, maana yake wewe unakuwa uko nje ya Uislamu. Na akasema tena katika hadithi nyingine, man taraka salata mutaammida fahuwa kafir, yule ambaye kwamba ameacha swala kwa makusudi, mutaammida, kwa makusudi. Kwa sababu ni jambo gani la kufanya ndugu Muislamu usiswali kama sio makusudi? Kwa hiyo hakuna jengine, tunasema tu ni makusudi. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, fahuwa kafir, mtu mwenye kuacha swala kwa makusudi, mtu huyo hana Uislamu. Ndio tafsiri ya hiyo fahuwa kafir. Lakini akasema tena katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tariku salata mal'un, yule ambaye kwamba anaacha swala, yani haswali, mtu huyo mal'un, amelaaniwa. Vile wewe ukawa uswali kwa mujibu wa maneno ya Mtume, sio maneno ya fulani, kwa mujibu wa maneno ya Mtume, tariku salata mal'un, mwenye kuacha swala amelaaniwa. Na laana hii aliolaaniwa mtu mwenye kuacha swala ni laana itokayo kwa Mungu. Haikuishia hapo, wajaruhu, na jirani ya yule ambaye ameacha swala, yani huyu kaacha swala, jirani wa huyu aliacha swala, in radhiya bihi, ikiwa naye huyo jirani yuko radhi juu ya jirani yake katika swala hilo la kuacha swala, akawa naye ameridhia, mal'un, naye pia amelaaniwa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemnukuu jirani, manake jirani ni mtu wa mbali, kamwacha yule ndugu, kamwacha yule mkeo na mumeo ambao mko nyumba moja. Kataja mfano wa mbali kabisa, maana jirani ni baada ya kutoka kwenye nyumba yako wewe, lakini kuna watu wako ndani ya nyumba yako, na mimi na wewe tunawaridhia kwamba hawa hawaswali, na unaridhia kwamba hawana neno bwana, hao hawana neno, tafanyaje bwana? Ukienda mbali ni mke kabisa au ni mume kabisa, yumo ndani ya nyumba yako wewe au nyumba yenu, na haswali na wewe umeridhia, yani humsemi, humgombezi au humsemei tu maneno ya kawaida kawaida, malaini malaini, taraa ujumbe wako wa kuhusu kuswali kawa umemfikia, humsemei, ukawa wewe umeridhia, wacheka naye, yaambiwa na wewe umelaaniwa. Sasa ikiwa twafunga na hatuswali, manake kama tumeelezwa asiye swali amelaaniwa. Sasa mtu aliyelaaniwa afunga nini? Ikiwa asiye swali tuambe tariku swalata mal'un, mwenye kuacha swala amelaaniwa, waja wafunga, yani wewe usiye swali huku unafunga, wafunga nini na una laana ya Mungu? Manake ndio tafasiri hiyo, sitariku swalata mal'un, mwenye kuacha swala amelaaniwa. Sasa huyu aliacha swala ambaye ana laana ya Mungu ndio huyu afungae. Afunga nini huyu wakati ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo watukufu wa Islam, si kwamba tuwazungumza maneno magumu, bali tunahusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile ukisema mimi ni Muislamu nafunga Ramadhani, hakikisha na unaswali swala tano.
Ndio.